Unasikia bwana? Haya mambo yaende, maadamu tumeamua ndio ifanyiko, basi ifanyiko. Si unajua?
Sawa baba.
Maadamu tumeamua ndio ifanyiko, basi ifanyiko tu.
Sawa.
Hakuna shida. Ndio maana hata majirani. Habari majirani. Asante. Mimi niko sina uhakika na harusi.
God have mercy upon us.
Ai ya kuolewa kurudi nyumbani kutembea. Ai ya kuolewa kurudi nyumbani kutembea.
God have mercy upon us.
Mwaka ujao baba na mama akifa majaliwa. Ai ya kuolewa kurudi nyumbani kutembea. Ai ya kuolewa kurudi nyumbani kutembea.
God have mercy upon us.
Wamependeza.
Asante
Asante. Shikamoo.
Ndio.
Habari yako bwana?
Salama tu.
Marhaba.
Basi.
Karibu karibu.
Jamani wewe. Jamani.
Kaa tu bwana.
Taratibu.
Karibuni jamani.
Asante.
Asante.
Allah.
Sawa sawa. Jamani nashukuru. Naamini toka siku ya mwanzo hii mpaka ile ya mwisho alikuja nani? Alikuja mshenga.
Mshenga huyo.
Mimi hapa.
Sasa mani leo imekubaraka, nimwambia mje na huyu bwana harusi.
Ndio.
Ndio yuko bwana harusi.
Huyu hapa.
Huyu.
Bwana harusi huyu.
Punguzeni madole.
Mzee we.
Baba. Mimi bwana ndo muoaji.
Ndio Ndio samahani kwanza.
Bila kukosea.
Wewe ndio bwana harusi?
Mimi ndo bwana harusi bwana.
Mungu wangu.
God have mercy upon us.
Huyu mimi mwenyewe nimemwamkia hapa baba. Kaitiki maraba. Leo hii akamchukua mwanangu. Huyu mwanangu ameshindikana nini mpaka niende kumpelekea mimi yuzidi? Maana mtambo yuzidi tayari ushatumika vyuma. Sasa anamuoa kwa ajili ya kwenda kufua tu au nini? Akianza kumchepuki nje. Sasa ndio kusema mwanangu muone, lakini anaweza akakosa kasi anayotaka yeye, akakosa propeller shaft anayotaka yeye. Naona. Kwa hiyo hivi vitu kama hivi bwana, mimi nishindwe kuelewa. Nitakuja kuleta matatizo ya baadaye buri, ukasema kwamba mke wangu mimi ananiambia mimi namnyima unyumbi. Wewe huwezi kuwa mwanangu.
Sasa baba, labda niongee kitu kimoja tu. Unaongea mpaka siri za ndani. Uongo jamani?
Ni kweli.
Unaongea mpaka siri za ndani.
Haipo hiyo.
Swala kwanza la pesa.
Kweli.
Mimi nina nyumba tatu pale wapi pale Malapa.
Malapa, kweli.
Nimewaweka vijana. Uongo.
Makofi kwake, makofi kwake.
Na swala la mapenzi, acha nijifagilie. Bwana, angalia bwana viatu vyako.
Simkanyage.
Harufu yako nakumbuka ulinizimisha jana.
Nilikuwa najua.
Sasa lisitokee kama la kutokea ukweni bwana. Sasa bwana, swala kwanza la kusema mambo ya ndani.
Ndio.
Kwanza sasa hivi kuna vitu vingi jamani. Kuna vidonge na energy.
Sawa sawa.
Sijui mnanielewa hapo. Unatengeneza
Yaani utumie Viagra kwa ajili ya mwanangu.
Au nikishindwa hapo kuna mkongo.
Una mashindano.
Vumbi.
Kabisa. Kuna Mnigeria. Sawa sawa.
Sijui umenielewa.
Anao huyu.
Kwa hiyo vitu hivyo mimi niongee kitu, mimi nadhani akishindikani kitu. We nipe tu siku moja au nipe kama wiki moja tu nikamjaribu mwenye, mbona angatakuja kutoa fahamu.
Shangazi yake. Wewe unakubali kweli pamoja na hizo mali anazozungumza? Wewe unashauri nini kuhusu nani mpwa wako?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hapana nini yani hapo? Nazungumzia hapana vipi yani?
Sijakubali.
Yaani si hapa si taarifa zililetwa?
Zililetwa na mimi ndo mshenga.
Taarifa zililetwa, wewe ukakubali ukasema haina shida aje aitike wito. Ndio maana tumekuja. Sasa ukisema tena hapana umegoma, labda mzee una sheria gani ambazo
Labda yeye anataka wale wapaka poda ndio unawapenda hao. Wale wa vidole juu wale wa kupaka paka mapoda wenyewe wanajiita masharobaro ndio unawataka wewe.
Au labda umemtisha ulimwambia mambo ya
Mtu mwenyewe yukoje?
Maki hapo mwenyewe unatembelea stamina. Tukufahamu mtu mwenyewe. Eti shangazi.
Si hatumfahamu. Hatukujua kama yuko hivi.
Eti ndo kaja kumuoa mpwa huyu.
Labda sasa tukaangalie kwanza hizo nyumba kama zipo, labda huko Malapa hizo nyumba tatu kama kweli zake au anaongea tu.
Yaani kwenye nyumba tatu hapo mbili zimeungua na moto, niseme ukweli. Hiyo moja ya mkopo. Kwa hiyo ni tatu. Uongo?
Kweli
ni tatu zipo.
Ila moto sema kenchi bado zipo.
Zipo.
Wewe kwanza ulivyokuja hapa kwanza unategemea kama stendi ya baskeli ile. Unaona bwana? Mimi ujio wako tu nimemwonea tu mwanangu huruma. Kwanza nimeanza kulia mwenye kifuani. Machozi yananimwagikia moyoni wala mko yaona. Unajua mwanangu anaenda kubanwa kama ngedere. Kwanza una stamina mzee, umekuja hapa unyooki, yani umesimama tu umebaki nusu. Ukisimama zaidi uti wa mgongo unavunjika. Unaona bwana? Au vile vile pamoja na nyumba zako hizo, lakini nyinyi watu kama nyinyi mnaopinda hivyo, wakati mwingine mnakuwa na vitu kama goti au mguu wa mtoto. Sasa mimi kwanza siamini nyumba hii imeungua, imebaki moja moja mkopo.
Mbili ndo zimeungua, moja ndo ya mkopo hiyo.
Sawa.
Mbonge hamkajumba ziko Malapa pale.
Tutakuja kuangalia deni lake, ila sema tu mimi naomba ili nikuwe na imani kidogo na mwanangu niweze kukufikiria. Naomba simu yako.
Simu sasa ya nini bwana?
Naomba simu yako, hii ni kawaida. Mimi watoto wangu wote naozeshi nyumba, nataka sheria zangu nazo zijue mimi.
Mzee, kama ipo fanya.
Sawa, haina shida. Yaani hiyo maana yake, hiyo maana yake na nini? Sawa? Advertising.
Kwani mzee hujiamini?
Si ndio shangazi?
Hivyo hivyo.
Haya basi chukua simu.
Sasa unaiangalia tu unamrudishia eh?
Ama mama ulichukua yote yote?
Mimi nataka simu tu, ninajua sheria zangu. Simu itaniambia mimi kama huyu amchukui mwanangu.
Kwani simu yake alikaishika nani? Kuna muda pale kuna mtu Ulishika wewe.
mimi. Simu yako.
Simu yenyewe kama ufutio wa darasani. Ufutio wa daftari kaunti. Sasa mimi nakupa nakaa nayo dakika 10 hapa hapa tukiwa tunaongea. Nataka niipime hapa hapa nikiwa hapa mimi nani. Nini loki hapa hii loki sinagusi tu juu hapa.
Waleta gusa unase.
Sasa
hiyo inaiti. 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 Nikalao. Unasikia? Nani? Baby.
Hello.
Anaona namuiti baby. Baby.
Hello.
Kwa hiyo ana mke.
Ana unasikia? Unasikia?
Hello baby.
Unasikia?
Kata bwana wapangaji wangu.
Nikate nini? Nikate nino? Nikate nini mzee? Nikate nini? Unaona kakato.
Mpangaji.
Kwanza simu ndio inaohoa bwana wewe, simu ndio inaoa lepe bwana simu yangu bwana.
Kama simu kuoa vipi? Mimi nasikiliza ushahidi humu. Hiyo ni mama yangu mzee ana kasi huyu. Yaani yuko motivation. Yaani ana antena ambayo inashika.
Au itakuwa yasi hao.
Nilikuwa naomba kama Naomba uje na nyama mpenzi.
unasikia?
Anasema baby uje na nyama.
Mama yangu naona.
Kwa hiyo ana mke.
Hii.
Alafu huyu wa pili huyu.
Wa pili Huyu Adijo.
yule alikuwa Mariamu, huyu Adija.
Huyu Adijo.
Wapangaji bwana.
Mpangaji mmoja
ana mpangaji wake mmoja mkorofi.
Nimekaa tu wa pili tayari. Hii inaita tena hii. Hii nani? Kadanje. Amina Kadanje. Amina Kadanje. Kana mzee anatumia dozi. Kadanje, Amina Kadanje sasa kafariki.
Kama unaweza kuja njoo.
Mama yangu. Mchafu. Nenda huko.
Mnasikiaje sasa? Ulivyosikia umejisikiaje?
Nimejisikia vibaya.
Bwana sogea hapa tufunge ndoa.
Ufunge na nani?
Bwana mimi mtoto wa Kiislamu. Hata kuwa na wake 18 kawaida.
Mwanangu sio dumu la maji.
Wewe ushaona huko. Jamani.
Shangazi. Mimi au ugeni si utako.
Sasa wewe
Waende.
Ulika tuita sisi kuja kuna niondoa hapa inakuwa kwa vipi?
Sasa kwa mimi ndio naolewa.
Nategemea nije huku ni
mpunga.
Na ni mpunga vipi?
Ulituchukua kule juu umesema kuna
mpunga.
Eh? Au
sasa mzee, Makosa yako.
huyu fataki. Huyu mzee fataki huyu.
Sasa mzee. Kwa hiyo vipi sasa?
Kuni weka hapo nenda zako nenda nyumbani.
Basi sikiliza we mama.
Nyumba yenyewe ya mkopo, imebaki ya mkopo, nyingine zimeungua moto mbili. Ana kitu. Mkopo wenyewe kachukua shilingi ngapi benki?
Mwenyewe mgongo Mgongo umeinama.
hawezi kulipa.
Basi niacheni kapige na double punch na ni guest leo. Kwa siku ya leo.
Kwa nani?
Huyu hapo nikapige double
Una wazimu. Namuona na adabu. Namuona na adabu. Eti anamtaka shangazi.
Kwani huyu mshenga ulimtoa wapi bwana?
Hata maji ya baridi basi jamani.
Hatuna maji ya baridi hapa.
Una shilingi ngapi nikupe shangazi?
Pale hapa nina 20,000, 10,000 pale ya guest, 10,000 nampa yeye.
Sawa sawa.
Sasa una nini? Uliko mguu.
Sasa sisi tunaenda kujaribiana jamani.
Kujaribia nini jamani? Nikwambia mzee wewe huna chochote hapo wewe. Wewe na nini?
Nendeni.
Wewe fatako.
Sasa hapa ndugu yangu hapa maji yameingia unga na unga umeingia maji.
Sasa hamna kazi. Ina maana hamjapika hata kidogo tule.
Sasa kwa wewe. Sasa nisikilize. Sasa tunafanyeje sasa?
Haya tumekosa.
Yaani wewe usiseme kabisa.
Wewe.
Tumekosa.
Wewe. Tulieni basi wewe.
Nini?
Wewe una tabia wewe nakuona sana kama mwijako wewe. Yaani wewe nakuonaona sana. Uchawa wako hauna kazi.
Sio chawa wangu hauna kazi. Wewe
nimekuja wewe mwijako huyu Baba Levo, hao wengine hao vishadabi tu lakini wote hamjui kuongea.
Sasa tuongee nini? Tumekosa mke.